Maradhi. Leo ni siku nyingine tena ambapo tutaenda kuzungumzia kwa ufupi sana jinsi gani tunaweza tukaondokana na tatizo la vidonda vya tumbo. Tumezungumzia huko nyuma kuhusiana na sababu, lakini pia tukaona dalili na concept mbalimbali ambazo watu wamekuwa nazo kuhusiana na vidonda vya tumbo. Kuna watu wamekuwa wanateseka na hili tatizo la vidonda vya tumbo kwa zaidi ya miaka 3, miaka 4, miaka 5 na limekuwa likiwasumbua, na ni moja ya changamoto ambayo kuwa nayo inaweza ikasababisha madhara mengi kiafya. Moja tu ya madhara ambayo yanaweza yakajitokeza ni kupungua kwa uwezo wa kuweza kulimudu tendo la ndoa kwa upande wa wanaume. Ya miongoni mwa yale maradhi ambayo mtu akiwa nayo yanaweza akachangia pia mtu kuweza kupoteza uwezo wa kuweza kulimudu tendo la ndoa, basi ikiwemo na hili tatizo la vidonda vya tumbo. Kwa hiyo unavyokuwa na tatizo la vidonda vya tumbo, hasa wewe mwanamme, sio tatizo la kuweza kulikalia kimya, lakini hata kwa mwanamke na kwa mtu yoyote ule inabidi aweze kutafuta tiba, kwa sababu hii inaenda kugusa mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, na mfumo wa mmeng'enyo wa chakula tunasema kwamba ndiyo afya yenyewe. Kuanzia hapo virutubisho vinavyo patikana kutokana na chakula ambacho unakiingiza vinahitajika kuweza kufyonzwa vizuri na kuweza kufikishwa katika kila eneo kwa ajili ya matumizi, na ili kila kiungo na kila system ndani ya mwili wake uweze kufanya kazi vizuri. Sasa programu yetu ya vidonda vya tumbo ni moja ya programu ambayo imekuwa ikisaidia watu wengi sana kuweza kupona kabisa hivi vidonda, na moja ya sifa zake hii itaenda kusaidia kwanza kwenda kusafisha chango lenyewe. Kwa hiyo inasaidia kuweza kusafisha chango lenyewe, kuweza kuondosha takataka zote. Kama mtu labda atakuwa ana machangamoto ya gesi, hapati choo vizuri, hii inaanza kusafisha kwanza lile chango lenyewe. Then baada ya hapo kuna lishe nyingine ataendelea kuitumia wakati anaendelea kusafisha kwa ajili ya kuweza kusaidia sasa kukausha na kuviponesha vile vidonda vyenyewe moja kwa moja. Na hii ni programu ambayo mtu ataitumia kwa muda almost wa siku 30 mpaka siku 60 mpaka siku 90 kulingana na ukubwa wa changamoto yako. Kuna wewe ambaye umekuwa ukidumu na hili tatizo kwa zaidi ya miaka 4, miaka 5, ni tofauti na mtu ambaye amelipata hili tatizo ndani ya wiki 2 au ndani ya mwezi mmoja, ndani ya miezi 3. Kwa hiyo uponaji utategemeana na ukubwa wa tatizo lako, jinsi gani lipoje. Kwa hiyo wewe ambaye unapitia hii changamoto, ni kushauri tu unaweza ukafika ofisini moja kwa moja, tukakusikiliza na tukaona namna bora ya kuweza kukusaidia kulingana na changamoto yako ilivyo. Lakini kwa wewe ambaye hauna hii changamoto, ni kuweza kufuatilia somo letu lililopita ili kuweza kujua sababu ni nini, alafu kuweza kujikinga na visababishi ambavyo vinapelekea kuweza kulipata hili tatizo la vidonda vya tumbo. Kwa hiyo hicho ndicho kitu ambacho nitakushauri wewe. Kwa hiyo tuendelee kusikiliza mafunzo yetu mbalimbali ambayo tutakuwa tunayatuma, na mada ya vidonda vya tumbo tutakuwa tumeimaliza katika namna hii na tutaendeleza mada zingine. Kwa hiyo endelea kushare na watu wengine video zetu na usiache kutufuatilia kila siku.